Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Kamanya, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mungu amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yangu. Ninaendelea kutia bidii na kujikakamua kuyaishi maisha adili, na ndivyo Mungu apate nafasi na makao ndani yangu, na wakati ambapo nitaihama dunia hii akanifanya mwana na tena murithi katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Naomba ukafungua nami katika kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume, mlango wa 13, na nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Naomba ukafungua katika Biblia yako. Nimesema kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ni wa 13 na mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Biblia yangu ya Kiswahili yasema hivi: na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Mstari wa pili, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitegeeni Barnaba na Sauli kwa kasi ile niliyowaitia. Ndipo akisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo nataka kunena kwa ufupi sana kuhusu kanisa la kwanza. Na wakati ambapo ninasema kanisa la kwanza, ninasema mwili wa Kristo. Ninaposema mwili wa Kristo, nasema ushirika wa watakatifu wote waliokuwa na imani moja na waliomfanya Kristo Yesu kuwa msingi wa imani yao. Unajua, kitabu cha Mitume kinatoa mfano wa jinsi ambavyo kanisa takatifu linavyostahili kuwa, na kila mmoja ambaye ako na mwito, ako na mwaliko katika undani wa moyo wake wa jinsi ambavyo Mungu anavyotaka kuona kanisa likiwa, basi ako na jukumu la kusoma kitabu cha Mitume. Na siku ya leo nataka kuwaonyesha picha ya kanisa la kwanza. Kama vile ambavyo nimesoma katika ile mistari mitatu, kuna watu ambao wametajwa majina yao. Kuna mtu ambaye anatajwa anaitwa Barnaba, kuna mwingine anaitwa Simeoni, kuna mwingine anaitwa Lukio, na kuna mwingine ambaye anaitwa Manaeni. Unajua, mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume aliwataja watu wale kwa majina yao kwa sababu kulikuwa na huduma spesheli iliyokuwa imefichwa katika undani wa imani yao. Biblia imetaja ya kwamba wengine walikuwa walimu wa neno, na wengine walikuwa manabii, na wengine walikuwa waombezi. Na hawa watu walikuwa pamoja katika kufunga na katika kutafuta uso wa Mungu. Na unajua kuna jambo ambalo limetokea pale. Tunaona sauti ya Roho Mtakatifu ikinena kuhusu wawili ambao walikuwa katikati yao na kusema ya kwamba nitengeeni hawa wawili kwa ajili ya kazi yangu niliyowaitia. Unajua, wakati ambapo kanisa linakuja pamoja likiwa na lengo moja na likiwa katika imani moja, Roho Mtakatifu wa Mungu vilevile anapata nafasi na makao katikati ya maisha yao. Roho Mtakatifu anaendelea kuongea na kunena na kuwaonyesha njia, na ndivyo wakayaishi maisha yaliyo matakatifu na wakatengwe, wakawekwa wakfu kwa ajili ya kazi ambayo Bwana amewaitia. Bwana asifiwe. Na katika zile verses tatu ambazo nimesoma, kuna mambo ambayo yanajitokeza ambayo yalikuwa mazoea katika kanisa la kwanza.
Unajua siku hizi tunayachukulia mambo kwa kawaida. Hatuna nafasi ya Mungu katikati yetu. Tunayafanya mambo kwa njia ya ukawaida. Ni kuingia kanisani, ni kuimba nyimbo fulani, alafu ni kwenda nyumbani. Yaani tuko na ibada ambazo zimekaukiwa na nguvu za Mungu. Tuko na ibada ambazo Roho Mtakatifu hatembei, hana nafasi katikati yetu. Lakini lile kanisa la kwanza kuna mambo ambayo yanajitokeza pale. Jambo la kwanza, hawa walikuwa ni watu wa neno. They were people of the word. Hawakuwa wanakutana hivi hivi tu, bali wangekutana na wangegawana mkate ambao ni neno la Mungu. Hawangekutana hivi hivi halafu waachane. Wangekutana pamoja na wangeachambua maandiko, angalau wayajue mawazo ya Mungu kuhusu maisha yao. Biblia imewataja kuwa katikati yao palikuwa na walimu. Ni walimu wa kuchambua neno la Bwana. Ni walimu wa kufunza kanisa ukweli wa neno la Bwana, na ndivyo kanisa lichongwe likae kwa mfano wa Mungu, na ndivyo Roho Mtakatifu apate nafasi na makao ndani yao, naye Mungu wa miungu akutane na shida na mahitaji ya watu wake. Siku hizi tuna ibada zilizokaukiwa na nguvu za Mungu. Ni kwa sababu gani? Hatuna nafasi ya neno, hatukumbatii mawazo ya Mungu kuhusu maisha yetu, hatusikii sauti ya Mungu na kuitii na kuwa na ile shauku, ile desire ya kuishi na kudumu katika uungu wa kweli. Biblia inasema neno la Bwana linahuisha. Biblia inasema ya neno la Bwana ni kama nyundo inayopasua mawe vipande vipande. Unajua neno la Bwana linaumba kitu pasipokuwa na kitu. Unajua neno la Bwana ni kama upanga ulio mkali kuwili. Unajua neno la Bwana linawaweka watu huru. Nabii anasema mtajua kweli nayo kweli itawaweka huru. Ni kweli ya neno la Mungu. Kanisa la kwanza likawa na nafasi ya neno. Hawakuwa na masingaombwe, hawakuwa na sarakasi, bali walikuwa watu waliokuwa serious na Mungu, na kukutana kwao walipatia neno nafasi. Bwana asifiwe. Na kwa sababu alikuwa katika neno, basi Roho Mtakatifu anajitokeza na kunena juu ya maisha yao, na anawataja kwa majina. Anasema niteulieni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Hawa hawakuwa katika mkutano wa kawaida, bali walikuwa katika ushirika wa watakatifu, wakiwa na kusikia sauti ya Mungu kuhusu maisha yao.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kanisa la sasa, sikieni, lazima tuwe watu wanaopenda neno, watu wanao shauku, ile desire ya kusikia neno la Mungu. Wale watu ambao wanakuja wakiwa wametenga masikio yao kusikia sauti ya Mungu, na wakiwa na moyo wa kutii neno la Bwana na kuyaishi maisha yanayoambatana na mapenzi ya Mungu kupitia kwa neno lake.
Yes.
Lakini siku hizi watu wanakaa vile wanataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndivyo watu wanaingia kanisani wakiwa wagonjwa, wanaenda nyumbani wakiwa wagonjwa. Watu wanaingia kanisani wakiwa na mioyo iliyovunjika kwa ajili ya mambo mazito wanayoyapitia kimaisha, lakini wanaenda nyumbani hawawezi wakapokea amani ya Mungu kwa sababu neno halijatumwa, halijakubaliwa, halijashikwa ugeni katika maisha yao. Hawa watu wakawa watu wa neno. Let me tell you, church, if we become people of the word, God will always live with us.
Amen.
And the Bible says, if God is for us, who can be against us? Biashara zimeanguka.
Ndoa zimekosa amani, watu wamejaribu na hakuna ufanisi. Kile ambacho kinasababisha majibu kwa maswali tofauti katika maisha ya Mkristo ni kule kukaa katika neno, kwani Mungu ako na neno la kila mtu kwa majira ya aina yote. Unajua majira na nyakati zote zina mwenyewe, na mwenyewe ni Mungu, na Mungu huwa na neno la kila majira. Mungu huwa na neno la kila nyakati katika maisha ya mwanadamu. They were a people of the word. And number two, they were a people of worship. Walijua kumwabudu Mungu. Roho Mtakatifu hawezi akashuka na kuongea katikati ya ibada zilizokafu. Hawa ni watu wangenyosha mikono yao, wangemworship Mungu, wangetoa ibada zao wakiwa wanajua Mungu ni nani, wangemuita Mungu kwa majina yake. Walijua kuworship. And you know, we worship God for who he is. Yaani tunamwabudu Mungu kwa ajili ya asili yake. He is all powerful. He is all knowing. He is everywhere at the same time. He is immutable. He never changes. These are natural attributes of God that makes the church to worship him. Yaani tunamwabudu Mungu kwa ajili ya asili yake. Yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu muweza. Hakuna jambo lisilowezekana kwake Mwenyezi Mungu. Yeye ni mwenye ufahamu wote. Hakuna jambo asilolijua, asilolielewa. Haleluya.
Amen.
Daktari ameongea ndio, uchumi umeongea ndio, mambo yameongea tofauti maishani mwako, lakini tuna Mungu aliyejawa na ufahamu wote. Yeye habadiliki, ndiye jana na leo na milele. Yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni kimbilio la wateule, yeye ni msaada wakati wa mateso.
Amen.
They knew how to worship God. And this is why we go wrong. We want to come together in a fellowship. But the big question is, do we worship him? Do we have time to worship him? Unajua Biblia inasema ya kwamba Bwana hushuka juu ya ibada anayotolewa na wateule. Yaani anapata makao juu ya ibada tunazomtolea tukiwa watakatifu na wenye haki. Na vile vile Biblia inasema tukiwa watakatifu na tukiwa wenye haki, basi tunafanyika kuwa makao ya Roho Mtakatifu. Tunafanyika kuwa vyombo vilivyoteuliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu inayoheshimika sana.
Amen.
They were a people of worship. They worshiped God seriously. Seriously. Wangelala chini kifundifundi kumwabudu Mungu. Wangenyosha mikono yao kumwabudu Mungu. Wangepiga magoti kumwabudu Mungu. Wangefanya kila aina ya kumwabudu Mungu kwa sababu walimjua kama Mungu wao, walimjua kama kimbilio lao, walimjua kama msaada wao. Do you worship God? Ndio tunataka mahitaji yaombewe, but do we have time to worship him? Ndio niko na shinda na ninataka shinda yangu itamkwe kwa jina lake mbele ya macho ya Mungu. Lakini je, uko na wakati wa kumwabudu? Hawa watu wakawa katika kumwabudu Mungu. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanamwabudu Mungu, hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, walipokuwa katika kumwabudu, Roho akaongea. Kuna watu ambao wamefungiwa, kuna watu ambao wamesetwa, kuna watu ambao wako katika mateka fulani ya maisha yao. Kuna watu ambao hawajijui, siku hizi hawajielewi, hata wanashuhudia, mimi sijui ni nini kilifanyika. Wengine wako katika ile hali ya Wamechanganyikiwa, confusion imewasonga, hawajijui, hawajielewi, hawajui watokako, hawajui waendako, yani wanakuwa watu wasiokuwa na msingi. Lakini Bwana husababisha mwongozo bora na thabiti kwa wote ambao wanaitanishwa kwa jina lake.
Amen.
Hawa watu na ndio mfano wa kanisa la kwanza, wakajua kumwabudu Mungu. Do we worship him? Hallelujah.
Amen.
Unajua Roho Mtakatifu ananena wakati ambapo watu wana worship. Siku moja tulikuwa tuna worship na kulikuwa na mvua nyingi sana. Yaani hata hatungeelewana vizuri tukiwa ndani kanisani juu ya mabati kupigwa na mvua, lakini tukawa katika worship. Tukawa tunamworship Mungu. Na kuambia ukweli, Roho Mtakatifu wa Mungu aliposhuka akatupatia huduma ya kwenda kuhubiri kufa na kufufuka kwa Yesu Tala. Na hatukuwa tunajua Tala ni wapi. Hatukuwa tunajua hizo pande za kina Kangundo. Lakini Mungu akanena akasema, nimewatuma, nendeni Tala, waambieni watu wangu ya kwamba mimi ndiye Mungu wao, waambieni waachane na dhambi, waambieni wanirudie, nitaandamana pamoja nanyi. Na tukaenda mpaka Tala. Mungu akawa pamoja nasi. Ni ushuhuda mrefu. Tukiwa katika shughuli zetu tukagundua shule ambayo ilikuwa katika hali ya kumwabudu shetani, tukaifamia na mwishowe tukaifunga katika jina la Yesu. Na tukaenda nyumbani, kwani wote wanaomwabudu Mungu Roho Mtakatifu anashuka, na Roho Mtakatifu akishuka ako na huduma nne ambazo anakamilisha katika maisha ya wateule.
Amen.
Huduma ya kwanza, anakuwa nguvu mpya. He becomes new power in your ministry. When you have the power of the Holy Spirit, you can be able to face any kind, any type of a giant. Ukiwa na Roho Mtakatifu utanena Bwana ni Yesu ni Bwana, na nguvu zake zitafuata neno lako, na kazi itaanza kufanywa na Roho wa Mungu. Yaani Roho Mtakatifu ni nguvu mpya katika maisha ya wateule.
Amen.
Vile vile Roho Mtakatifu ni mwalimu, anawafunulia watu mambo. Utasoma tu neno la Mungu kwa urahisi, lakini ufunuo utakuwa nao mwingi ukiwa na Roho wa Bwana.
Amen.
Roho Mtakatifu wa Mungu ni kiongozi, anatuongoza. Ukisoma katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume utamuona jinsi alivyowaongoza mitume, hata wakati mwingine akawakanya, msiende ng'ambo ile. Anawatokea usiku anawaambia muende ng'ambo ile. Yaani Roho Mtakatifu ni kiongozi kwa kanisa, naye Roho Mtakatifu anashuka na kuchukua nafasi yake wakati ambapo kanisa linamwabudu Mungu in seriousness. Hallelujah.
Amen.
Pia Roho Mtakatifu wa Mungu anatakasa. Malachi 3:3, Bwana atakaa kama yule ambaye anatakasa fedha na dhahabu, atawatakasa watumishi wake. Biblia imetumia neno Levites, Lawi. Atamtakaza Lawi, atatakazika na atakuwa mtu ambaye anamtolea Mungu dhabihu iliyo takatifu. These people knew how to worship. The question is, do we worship? Biblia inasema kanisa la mwisho litakuwa na nguvu kuliko kanisa la kwanza. This is the model of the New Testament church. What about today? What about us? They were a people of worship. And number three, utakuta hawa ni watu ambao walikuwa na discipline of fasting na kuomba. They were a people who knew the discipline of worship or of fasting. Je, muulize mwenzako, ushawahi kufunga mwaka huu? Muulize tu mwenzako, ushawahi kufunga? Muulie ni ule wegiria kuria mwaka ũyũ. No kuriaga hĩndĩ ciothe kuma Januari nginya Dithemba. Wathiĩ ũrĩrĩ no gũthuria, ndũrĩ ihinda na Ngai. These people knew the discipline of fasting. Wangefast. Hata Biblia imewataja ya kwamba walikuwa katika kuomba.
na kufunga. Yaani ilikuwa ni mazoea ya kanisa la kwanza. Siku hizi watu hawafungi. Unajua kufunga ni kutesa nafsi yako na kuinyenyekesha katika ufalme wa mbinguni. Unatesa nafsi yako, unainyenyekesha, na ndivyo Yesu awe Bwana, awe Mwokozi katika ile nafsi. Hawa watu wangeachana na chakula kwa wakati, wakiwa na lengo la kutafuta uso wa Mungu. Siku hizi watu wamekaliwa na laana, watu wamelaaniwa, wamesukumwa na roho wa ufukara, roho wa ukosaji, roho wa umasikini. Hakuna kitu ambacho wanagusa kwa mikono yao wananawilika, la hasha. Yaani umasikini umewafuata hata katika biashara zao. Wanachukua mkopo ili biashara ipanuliwe, lakini kabla ya biashara kupanuka unasikia wameshindwa na kulipa, hata biashara zao zinanyakuliwa. Utakuta watu wako chini ya laana, anaoleka wanaachana, anaoleka wanaachana. Bwana aliye naye ni wanne ama watano, na hata anashuhudia katika jamii yao hakuna msichana hata mmoja anayeolewa na kuishi katika ndoa yake. Yaani watu wako katika chini ya laana. Unajua hizi nila za shetani zinavunja vunjwa, zinabomolewa, zinang'olewa na wanaojua kufunga na kuomba. Yesu akawaambia mitume, pepo wengine kama hao hauwezi ukawatoa ila tu kupitia kwa kufunga na kuomba. Hivyo sio gumure uhana uguo tondu nduhoyaga. You never fast. Wewe unataka kuwekewa mikono. Unajua siku hizi watu wanataka kuombewa kuliko kuomba. Wanataka kuombewa na kutabiriwa utabarikiwa. Yesu anasema utaimarika katika maisha yako. Funga macho nikuweke mikono. Yaani unapokea upako mwingine wa kutisha, kwa sababu mtu anayekuwekea mikono unagawana naye kilicho ndani yake. Ukiwekewa mikono na mwizi basi unakuwa mwizi kaguaru. Ukiwekewa mikono na mtu msinifu, yani ũngĩigĩrwo moko ũguo nĩ gĩtharia, ũtharia ũihũraga thĩinĩ waku mũkanjia kwĩriranĩria kanitha ta nyamũ. Gũtirĩ ũtarenda gũkoma na ũrĩa ũngĩ. Ugai amen.
Amen.
Lazima ujue kuomba, jizoeshe kuomba, jizoeshe kufunga na kusimama katika mwanya wa maisha yako, wa jamii yako, wa kazi ya mikono yako, mipango, maono, ndoto, mikakati ulionayo itatimia tu kama utanyenyekesha nafsi yako kutafuta uso wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisemi kuombewa ni vibaya, lakini watu wako na haraka ya kuombewa. Wako na haraka ya kuombewa, lakini hawana haraka ya kuomba. Nabii ametokea pande ile, uko laini na kikapu kikiwa na unga ngano mbili na mafuta uombewe. Mwingine anafunga kitambaa ya green, uko katika laini, utambiliwe, unarogwa na nani? Mwingine akitokea pande ile na kitambaa ya yellow, ni wewe wa kwanza. Yani umechanganyikiwa, maroho yamedumu ndani yako. Sikia nikwambie, kanisa la kwanza lilijua kufunga na kuomba, walijua kutafuta uso wa Mungu. Hawakuwa na wingi wa kuombewa, bali walikuwa na wingi wa kufunga na kutafuta uso wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako funga, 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 funga. Kama milango imefungana, funga, itafunguka. Yaani heri wanadamu wote wawe waongo, lakini Mungu wetu atakuwa wa kweli. Mungu wetu hasemi uongo, si mwanadamu. Unajua wanadamu ni vigeugeu, wanabadilika badilika, lakini Mungu wetu ni wa kweli. Na kama ni yeye amesema nitatengeneza njia nyikani, Ni Mungu amesema maji yatabubujika katika ukavu. Kama ni Mungu amesema, basi itakuwa. Tafuta uso wa Mungu, funga, nyenyekesha nafsi yako, wachana na chakula kingine. Uwe ni wakati wako wa kutafuta uso wa Mungu, na program ya maisha yako utaibadilisha. Programu ya kwenu ya kushindwa utaibadilisha.
Amen.
Programu ya kwenu ya ufukara na umasikini, hakuna kwenu mtu aliyebarikiwa, utaibadilisha.
Amen.
Programu ya kwenu ya watu kufika standard 8. Standard 8. Aliyesoma sana ako standard 8. Yaani hiyo programu utaibadilisha katika kufunga na kuomba, kutafuta uso wa Mungu.
Amen.
Ndũgeithie ũcio ngũmũria kwanyu kũhana atĩa, wona kũhana atĩa kwanyu. Ũigua mũndũ gũkwĩra niĩ ndimenyaga. Niĩ ona ndarigirwo nĩ ũrĩa ndoĩ. Nditaũkaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere. These people knew the discipline. Unajua discipline ni mazoea. Ukisikia discipline ni kujizoesha kufanya jambo. Kwa hivyo mambo ya kufunga, kutafuta uso wa Mungu ilikuwa mazoea katika maisha yao. Lakini wewe Januari hukufunga, Februari hukufunga, Machi haukufunga, June haukufunga, Julai haukufunga, tuko Septemba haujafunga, hata utaenda mpaka Disemba. Kazi yako ni kukula, eh? Hata kulala ni shida. Kulala ni shida. Hata unaota ndoto zingine juu ya kushiba. Ndoto zingine za kutisha, yani unaota watu wakikufukuza, unaota watu wakikunyonga. You don't have time for fasting. Number 4, these people heard and obeyed the voice of the Holy Spirit. They could hear and likewise they could obey the voice of the Holy Spirit. Wangesikia sauti ya Roho wa Mungu na wangeitii ile sauti. Walisikia, tuteulieni Barnaba na Saul. Soma verse 3. Waliwachukua Barnaba na Saul, wakapiga magoti mbele zao, wakawawekea mikono, wakawaacha waende katika kazi ambayo Bwana amewaitia. Hallelujah.
Amen.
They knew how to hear and obey the voice of the Holy Spirit. Siku hizi kanisa hakuko na Roho wa Mungu. Watu wanakaa vile wanataka jamani, vile wanataka na wameokoka. Watu wanavaa vile wanataka na wameokoka. Watu wanaongea jinsi ambavyo wanataka na wameokoka. Watu yani wako na mambo mengine ya kutisha yanayoonekana maishani mwao. Hata watu wa ploti ya kwenu wanashindwa, hii ni kanisa ya aina gani? Kama huyu ni mama kanisani na huku hatulali juu ya matusi, ni kama ako na degree ya kuwatusi watu. Hakuna jina ambalo, neno ambalo haliwezi likatapikwa na kinywa chake. Ni mtu wa aina gani? Ndio ũcio ũikaraga atĩa we, ũikaraga atĩa? Yeah. You know, when the church loses the sensitivity of the Holy Spirit, that church dies. And I told you the other day, a church is seen in two dimensions. Number one, church is an organism. Church is a living thing. Na kila chochote ambacho kina uhai kinaweza kufa. Kanisa linaweza kuangamia. Ni makanisa mengi ambayo yameangamia. Are we together? Church is an organism. And number two, church is an organization. Na organization yote iko na structured leadership. Lazima tuwe watu ambao wako na mpangilio, sio kukaa hivi hivi tu vile unataka, si kuongeanga hivi hivi tu vile unataka. Hapana, kanisa ni mwili ulio na mpangilio. It is an organization. Na kanisa is a living thing. It is an organism. Na kitu ambacho kina uhai kinaweza kukufa. Hallelujah.
Amen.
Hebu msalimu mwenzako muulize, je, umeokoka? Niambie ukweli, umeokoka? Muangalie kwa macho, lenga macho yako kwa macho yake. Mundu urahenania onekanaga na maitho. Murore wega, muri wi muhonoku ma. Mani wi muhonoku kana nĩ ithako ũkorwo wĩ narĩo. Wĩ muhonoku kana nĩ gwĩkora wekorire. Unajua kuna watu ambao walijikuta katika wokovu. Alijikuta tu. Akajikuta na salamu za watu waliookoka. Bwana asifiwe. Unajua nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninaenda mbinguni na wanaoenda.
Lazima uwe serious katika wokovu wako. Hawa watu wakawa serious na Roho wa Mungu. Wangesikia sauti ya Roho na wangetii sauti ya Roho, wangeishi maisha yanayoambatana na Roho. Biblia inasema ya kwamba mwili unapenda mambo yasiyopendwa na Roho, na Roho huyatamani mambo yasiyotamanika na mwili. Unajua maundu maria mendagwo ni Roho timo mwili wendaga, na maundu maria mendagwo ni mwili timo Roho endaga. Wendaga mariku? Uliza mwenzako unatakanga mambo gani, ya roho ama ya mwili? Ndumurore wega umurie we ya roho ama ya mwili. Wengi wamevutiwa na yale mambo ya mwili, ndivyo wanakaa vile wanataka. Hata kanisani wanaingia na stailo ingine ya kuwavutia wanaume, yani wako na stailo ingine. Hata anajiangalia sawasawa kwa kioo kujiona nyuma imekaaje, kwa sababu ako na stailo ingine. Yeye anavutiwa na mambo ya mwili, lakini si mambo ya roho. Haleluya.
Amen.
Wengine wako na stailo za kutisha. Hata fungu la 10 unaleta ukiwa wa mwisho, kwa sababu unataka kushika attention ya kila mtu kanisani. Mambo ambayo roho anatamani, mwili hauyatamani, na mambo ambayo mwili unatamani hayatamaniki katika roho wa Mungu.
Amen.
Mwambie mwenzako tii roho wa Mungu. Mtazame vizuri kwa macho, mwambie tii roho. Wengine wametembelewa na roho kupitia kwa ndoto na maono usiku, wanakanywa mambo tofauti, lakini hawataki, wanataka kuishi maisha yao. Wengine sauti ya roho tu inawavutia kuyaona mambo ambayo wanafanya si mambo adili mbele ya macho ya Mungu, lakini wanajisukuma tu kutekeleza yale, kwa sababu mwili. Hata Paulo mtume siku moja akasema mambo anayotaka kuyafanya kwa roho anajikuta mwili unakataa, na mambo ambayo mwili unataka kuyafanya anakuta roho anayapinga. Lazima tuishi katika roho. Kanisa la kwanza likawa na watu waliosikia sauti ya roho na kutii sauti ya roho. Wanapokanywa kanisani, wanayaishi maisha yanayoambatana na Mungu, lakini sio maisha kulingana na fikira zao na mawazo yao. Haleluya.
Amen.
Unajua shetani ametutofautisha, yani hatutumumetie, tumekuwa blinded. Utakuta mtu tu anashikilia kanuni za dini, ni kama kanuni. Unajua huu wakati ambapo tunaishi ni wakati wa neema. We are living in the dispensation of the grace of God, ambayo imenenwa na Tito katika Tito 2 mstari wa 11, ya kwamba neema ya Mungu imedhihirishwa kwa watu wote, inayosababisha wokovu na inasaidia watu kuyapinga na kuyakataa mambo yote yasiyokuwa na uungu katika maisha yao. Lakini utaona watu wanatafuta utakatifu wa Mungu kupitia kwa kazi, huduma. You know, in our church, I'm reverend pastor, right reverend bishop, right left reverend, whatever. Let me tell you, sitaki kujua wewe ni nani. Kanuni za dini haziwezi zikatimiza utakatifu wa Mungu maishani mwako. Uwe mama kanisani, uwe mzee kanisani, uwe mchungaji anayefunga kona na taito kubwa kubwa na Jumapili anajifunga kifarisayo. Sikia nikwambie, kile ambacho Mungu anataka ni watu ambao watatega masikio yao katika sauti ya Roho na kutii jinsi ambavyo Roho anavyowaongoza. Hawa watu wakawa namna hiyo. Number 5, they were a people of prayer. They knew how to pray. Hawakuwa mchezo katika kuomba. Mtu mwingine aliniambia, mi pastor, sijui watu wanamwambianga Mungu nini. Unajua wakati wa kuabudu, tukiambiwa sasa tuabudu Mungu kanisani, mimi namalizaga maombi yangu na dakika 2, hata nashindwa watu wanamwambianga Mungu nini. Hey, we have to learn how to pray. Wanafunzi wa Yesu katika Luka, Injili ya Luka 11, walimwendea Yesu wakamwambia, Mwalimu, tufunze nasi kuomba kama vile Yohana Mbatizaji alivyowafunza wanafunzi wake. Yesu akawaambia, mnapoomba ombeni namna hii. Hapo ndipo ombi la Bwana lilipatikana. Na ombi la Bwana haikuwa mapenzi ya Mungu tuwe tuna recite Lord's Prayer every day. It was just a format.
Yaani ni picha, ni mfano wa jinsi ambavyo tunapaswa kuomba kila wakati. No rĩu andũ aingĩ maricaitaga ihoya rĩu hĩndĩ ciothe. He kũndũ ndĩrathire tũrariuga maita mũgwanja, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ amen. Ithe witũ. Unajua mambo mengine ni kama uchawi jamani, ni kama uchawi. Haleluya. Mungu alikuwa anatupatia nafasi ya kujua jinsi ambavyo tunavyopaswa kuomba. Haleluya.
Amen.
Ukisoma Isaya 55 mstari wa 6, mtafuteni Bwana madamu anapopatikana. Yaani Mungu anataka tumtafute na kitu kinachotafutwa kimefichwa. Haleluya.
Amen.
Mungu wakati mwingine anaficha uso wake kwa sababu anataka tuingie katika undani wa maombi, tupenye katika undani wa maombi, tukwe mlima wa Mungu, ndivyo tukutane naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma katika Luka 21 mstari wa 36, Biblia inasema lazima tuwe watu ambao wako macho, tusianguke katika majaribu. Kuwa macho, muwe macho na muombe, msije mkaangamia katika majaribu. Kuyashinda majaribu ni kuwa katika kuomba. Kuyashinda majaribu ni kuwa katika kuukwea mlima mtakatifu wa Mungu, ni kule kupenya katika undani wa Mungu kupitia kwa maombi. Watu wengi hawaombi, ila tu maombi ya mazoea. Funga macho tuombe. Baba, tunakuomba bariki hiki chakula tunachokikula, amen. Ni maombi ya mazoea. Funga macho tuombe. Baba, asante, tumeenda kulala, tunaomba ulale nasi. Maombi mengine hata hayana amen. Motuku matiri ameni tondu mahoyagirwo thiini wa murengeti. Ngai anenehe muno.
Amen.
Kairarania hamwe na ithuĩ tũgitĩre na tũmenyerere, akanjia kũbogotha agakoma. Yani ta kwĩmacanjia kwĩmacanjaga nĩgetha akome. Yani tunafanya maombi kama sleeping pill. Zile dawa watu wanameza wanalala. Mwambie mwenzako lazima uombe. Mwambie rauka na uombe. Tunaishi nyakati za mwisho, lazima tuombe. Jamani, tunaishi nyakati hatari, lazima tuombe. Ukiona watu 10 ambao ni marafiki zako, wanne wamejawa na roho wa wivu, wanakuwaza vibaya usiku na mchana. Wona wetete andu wina cai gwaku, andu 100, andu 60 matigwiciragia wega, marara magithii utuku na muthenya menĩthĩ, magithiũrũrũkaga nyũmba cianyu, biacara cianyu magĩcithiũrũrũkaga ũtukũ nĩ ũrĩa mũtheremire inyuĩ, ona rĩngĩ makamĩa hau mũrango-inĩ, magatiga maroga biacara yaku ndũkanathiĩ. Lazima uombe.
Amen.
Watu ambao hawaombi basi hawana mapatano na Yesu. 1 Thessalonians 5:17, pray always, pray constantly, pray without ceasing. Lazima tuwe watu ambao wanajua kuomba. Kanisa la kwanza lilijua kuomba. Siku hizi watu ni siasa, lakini hakuna maombi. Siasa zinaletwa na kakitu ambacho ni kakitu maina, lakini kanafanya watu kugongana vichwa. Yaani watu wanaanza kubadilisha hata mahali ambapo wanakaa kanisani. Wengine wanabadilisha hata shirika zao. Unasikia mtu ametoka fellowship ya Jerusalem, ameelekea fellowship ya Maranatha, ametoka hii ameenda ile, kwa ajili ya kitu ambacho ni maina, kwa sababu hatuombi. Mwambie mwenzako omba, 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 omba. Pray and pray and pray. Hallelujah.
Amen.
These people were people who were committed to their mission work. Ni watu ambao walikuwa na ule mwito, ile jukumu ya kueneza Injili. These people were missionaries. Wangeenda ng'ambo hii, ng'ambo ile, ng'ambo ile ingine, wakitangaza habari za ufalme wa mbinguni bila woga. Siku hizi hata watu wakiwa katika huduma kanisani wanataka kulipwa. Hata wakienda mikutano ya uongozi wa kanisa wanataka allowance. Na inywe ndirera. Yaani watu hawana ule mwito wa mission work. Watu wanafanya hesabu atapata nini. Kukisemekana kuko na pastoral visit kama ile imeshinda sijui Judea sijui Jerusalem, watu wanataka kuuliza na sisi tutalipwa nini?
Jamani, Petro alimwendea Yesu akamuuliza Yesu, Mwalimu, sisi tuliowacha watu wetu na vitu na mali zetu tukakufuata tutafanywa nini? Yesu alimwambia mtalipwa mara 100 na pia mulithi ufalme wa mbinguni. Ngai ũcio mwetiga wana tungata Ngai ti tondu wa kĩrĩa ũrona. Tungata Ngai. Haleluya. Usifanye hesabu zingine ambazo huwezi ukapata jibu. Hata wakati mwingine unakataa kwenda mahali ambapo unatakikana nigetha andu mamenye ndũrĩ kuo. Rĩmwe no gatĩratĩra kanitha na style ĩngĩ andũ mone shindwe. Lazima uwe mtu ambaye anakuwa na jukumu, ako na ule mwito, ako na mwaliko wa mission work. These people are committed to the work of God. Their mission, walikuwa na commitment ya hali ya juu sana. Wangeachana na mambo yao wangeenda. Sasa angalia, tuko na ushirika wa Alhamisi. Ni wangapi wameacha biashara zao kukimbia kanisani? At least kusikia mawaidha ya Mungu kupitia kwa neno lake. Ni wangapi wameingia kanisani asubuhi hii ya leo at least kuwa na maombi before waende kufungua kazi zao? Ni wangapi waliingia kanisani before waingie kwa matatu, at least wawe na 30 minutes with God, wa meditate on the goodness of God. You know meditation, kule kutafakari wema wa Mungu na nguvu za Mungu katika maisha yake. Unajua kuna wakati mwingine utasikia unahitajika kuwa kanisani, si kuomba, si kusoma neno, bali unyamaze tu, ukae katika kunyamaza, uwaze yale matendo ambayo Mungu ameendelea kutekeleza katika maisha yako. Yaani unawaza. Siku moja Bwana alinichukua akanipeleka KU Hospital. Na hakuna mtu nilikuwa naenda kutazama, kuangalia, kutembelea. Nikawa huko, nikaona watu wameungua, wengine miguu imevunjika, wengine mikono imevunjika, wengine wameingizwa ICU, wengine tunakutana wakiondolewa kwa sababu wameaga dunia, ni wakati wao wa kuingia katika mochari. Nikawa katika kuwaza jinsi ambavyo Mungu anavyonipenda, vile ambavyo Mungu amenipatia kibali cha kuwa hai. Hakuna jambo ambalo nimefanya mimi sijagojeka, hata chakula na kula kila aina ya chakula. Kwa nini? Sometimes God needs your time, a time for meditation. Usiwe mtu wa haraka haraka kufanya mambo, lakini kuchelewa kuchelewa katika mambo ya uungu. Lazima uwe mtu ambaye ako serious na Mungu kama kanisa la kwanza. Simama kwa miguu yako tuombe. Nilisema ya kwamba nataka tuombee mahitaji. Hitaji lako unalijua. Najua kuna watu wengi sana ambao wanahitaji amani ya moyo. Kuna wengine ambao wanahitaji baraka ya Mungu katika kazi ya mikono yao. Kuna wazazi wengine ambao wanalia kwa ajili ya watoto wao. Yaani watoto wao wamekuwa uchungu, wamekuwa kilio, wamekuwa huzuni katika maisha yao. Wako na lile ombi ya kwamba Bwana nakuomba wabadilishe. Hilo ni hitaji. Kuna watu ambao wamekuwa katika tarmacking miaka nenda miaka rudi, hajawahi kupata kuajiriwa. Yaani ametafuta kazi kila mahali, ameandika ma application nyingi sana akitafuta nafasi ya kazi na hajapata. Na huyu ndiye Mungu anayefungua milango ya shaba. Huyu ndiye Mungu anayetengeneza njia nyikani. Huyu ndiye Mungu anayefanya maji kububujika katika ukavu. Haleluya. Kuna wengine ambao wako na magonjwa, wamenyamaza tu wakiwa na huzuni. Hawajui akienda kwa daktari ataambiwa nini, hajui kama ni kansa, hajui. Hata ameanza kuwa na high blood pressure kwa ajili ya mawazo, kwa sababu anasikia mwili wake uko na kasoro mahali fulani. Wengine hata wanatafuta nafasi ya kwenda full body check up kwa sababu wako na shida. Tuko na Mungu anayebadilisha mambo yote. Kuna wengine ambao wanafuatwa na benki, walichukua mikopo wameshindwa na kulipa. Wengine wanafuatwa na shirika kwa sababu walichukua mikopo wameshindwa na kulipa. Wengine hata asubuhi walipigiwa simu na wale watu wa Fuliza. Ni Fuliza ama ni nini? Nyosha mkono wako juu. Nataka tumwabudu, tumwamini Mungu pamoja kwa ajili ya shinda yako. Usitazame shinda ya mwenzako, tazama shinda yako mwenyewe.
Funga macho yako, usinikondolee macho jamani. Funga macho yako mbele ya macho ya Mungu. Elekeza moyo wako kwa Mungu. Fungua kinywa chako sasa. Taja hiyo shida mbele ya macho ya Mungu. Taja shida yako. Kama ni pesa unachohitaji, Biblia inasema Mungu ndiye mwenye fedha na dhahabu zote. Kama ni amani, Mungu ndiye mkuu wa amani. Kama ni ushindi ambao unahitaji katika maisha yako, Mungu ndiye Mungu wa miungu. Atakushindania katika vita vyote na katika majaribu yote. Umekuwa katika kilio, huzuni imekufuata, magonjwa yamekuwa rundo katika maisha yako. Tuko na Mungu anayebadilisha mambo yote. Isaya anasema kupitia kwa mijeredi aliyocharazwa mwana wa Mungu tuna kibali cha kupokea uponyaji. Gutira makania thina waku ni ũrĩkũ. Neana thĩna waku kũrĩ Ngai, ũgwete na rĩtwa. Tigana na mathĩna ma andũ acio angĩ, tigana na mathĩna ma arĩa mũciaranĩirwo, tigana na mathĩna ma aciari aku. Thĩna waku ũcio ũraigua ũcukumĩte ngoro yaku, ĩra Ngai, menyithia Ngai ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩhoera. Ĩra Ngai rĩngĩ, mũmenyithie, ũgwete na rĩtwa. Be specific before God. Ĩra Ngai ũndũ ũcio specifically ũrenda gwĩkĩre, ũrenda kũhingĩrie. Mĩcara nĩ yanagĩrĩra, ĩrwanĩrĩra rĩu Mwathani, ũrorĩhĩria mwarĩ wa ithe witũ, ũrorĩhĩria mũrũ wa ithe witũ, reke thigino yake ĩhũndũke moko-inĩ make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rora ũrĩa ũtũraga acaragia wĩra na ndarĩ ona wĩra, na ĩti maandĩko Mwathani warathimire ũthamaki wa Jehoshafatu na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wĩra. Ndanĩrĩra job opportunities igũrũ wa arĩa matarĩ mawĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Biacara iria iragwa Mwathani ũrocihũndũrĩra muoyo mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Iheo cia roho iria manahoera Mwathani marociamũkĩra, irotuĩka ciao, ũromahũthagĩra ta indo njega cia wĩra waku matukũ mothe marĩa megũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa matũrĩte rungu rwa irumi, Mwathani wathani na ĩti maandĩko mũrũguo anĩkirwo mũtharaba igũrũ agĩkua irumi ciothe nĩgetha ithuĩ twarĩ arume tũrathimwo. Ndaria kĩrathimo rĩu igũrũ wa ũrĩa mũrume thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩgambo yothe yanagwetwo kinyume na mĩtũrĩre yao ndamĩkiria ihoru rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Cerera andũ aku Mwathani, macerere Baba wa matu-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mao. Roho wa gũkĩara, roho wa ũnyamari, roho wa wagi, roho wa ũthĩni, nĩndaũthengania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marogirwo Mwathani ririkana hinya waku nĩ ũkĩrĩte mahinya mothe. Hinya ũcio nĩguo ndanĩrĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Arĩa mathirimirwo indo mĩĩrĩ-inĩ yao ta maguta na matimenye, nĩndathahia magongona mau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marĩire indo na irio na matimenye, nĩndathahia indo icio ciatonyire mĩĩrĩ-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mahithĩrwo indo nguo-inĩ ciao, Mwathani nĩndathahia magongona macio marutirwo na hitho nĩgetha ndungata ĩrĩa tũrĩgiĩkaga, nĩgetha ũrĩa tũrĩa athĩnĩkaga, nĩndathahia magongona mau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩtĩ yothe ya Ashera yanarũgamio kinyume na mĩtũrĩre yao, nĩndamiunanga yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona cia ũthamaki wa nduma iria cianahandwo nĩgetha matũre manyarirĩkaga, ndaciunanga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩndagũcokeria ngatho Mwathani, we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Cerera ndungata ĩrĩa yũrĩtwo nĩ thayũ, marĩnji ciothe itarĩ na thayũ, ndaria thayũ rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mandĩkwo atĩ ndigano ya mũthuri na mũtumia, we Jehova ndũmĩkenagĩra. Ndaria thayũ rĩu, ndaria restoration igũrũ rĩa marĩnji ĩrĩa thĩinĩ wa rĩtwa nĩ Jesũ. Restoration, restoration. Nĩ maandĩko Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ memenyi nĩ ũgĩcokagia ta ũrĩa kĩahanaga mbere. Nĩ maandĩko Jehova, andũ.
We nĩ ũrathimanaga, ndaria kĩrathimo rĩu gĩtangiumwo thutha nĩ kĩeha, ndaria kĩrathimo rĩu gĩtangĩtukana na maithori igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Nĩ kũrĩ andũ marĩ na mathirĩ, mũthamaki mwega, nĩ moire thirĩ wa sako, angĩ makĩoya thirĩ wa bengi, angĩ marĩ na thirĩ wa andũ kĩũmbe. Na ĩti maandĩko mũthamaki atĩ ũrĩa mũthingu ona angĩgakomba tondũ nĩ ũkagĩa hamwe nake nĩ akahota kũrĩha.
Oh yes.
Mwathani, ndahoera arĩa othe marĩ na mathirĩ, ndamahoera ũtugi waku, maikĩrie maũndũ ma ũtugi waku, marogĩa na indo nyingĩ cia kwĩruta mabata mao na matigarie ingĩ nyingĩ cia kũrĩha mathirĩ.
Oh yes. Amen. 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 Oh yes.
Mwathani, ndanĩrĩra atĩ matigũconorithio, ndanĩrĩra atĩ matikũmeneka, ndanĩrĩra atĩ matikũhũrwo, ndanĩrĩra atĩ matigũtahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Oya guoko gwaku na igũrũ, ĩre Ngai nĩ wega. Ĩra Ngai nĩ ndamũkĩra. Gweta kĩrĩa ũkwendaga, gweta kĩrĩa ũkwendaga na rĩtwa rĩakĩo. Ĩra Ngai nĩ ndamũkĩra. Angĩkorwo kwendaga wĩra, ĩra Ngai nĩ ndamũkĩra wĩra. Angĩkorwo kwendaga thayũ, ĩra Ngai nĩ ndamũkĩra thayũ. Angĩkorwo kwendaga mbeca, ĩra Ngai nĩ ndamũkĩra mbia. Angĩkorwo kwendaga huduma, ĩra Ngai nĩ ndamũkĩra huduma. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai, we nĩwe Ngai witũ na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhananio nawe.
Oh yes.
Amũkĩra rũgoci ruothe Baba.
Oh yes.
Hallelujah.